Haligeni popote pale ulipo mtazamaji wa Bona TV, karibu kabisa katika mahojiano maalum kabisa. Na leo humo ndani ya Bona TV tumepata ugeni mzito sana. Unataka kufahamu ni mgeni wa namna gani na anatokea kitengo gani? Basi ondoa shaka, ndo kwanza tunaanza. Langu jina ni Shamsa binti Hussein, na kwa sababu mgeni tunaye ndani, basi hakuna haja ya kuanza kuzungumza sana. Kama sinia la chakula limewekwa kati, basi watu wanaruhusiwa kula, si ndivyo bwana?
Ndio.
Habari ya kwako?
Asi salama kabisa.
Uko mzima kabisa, buheri?
Mimi sijambo, niko vizuri.
Mambo yanakwenda?
Namshukuru Mungu.
Kwa niaba ya mtu ambaye anatutazama pale, anapenda kufahamu wewe ni nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Sospeter Mosewe Bulugu. Ni mwenyekiti wa kampeni huru ya kupambana na ukatili ya SMAUJATA. SMAUJATA ni kifupi cha maneno Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania. Ni kampeni ambayo ni ya wananchi, lakini pia kampeni hii sasa ina takriban miezi 8 tangu ilipozinduliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, ikiwa ni kampeni mahususi inayotaka kuwa na mtandao shirikishi kwa wananchi katika kuhakikisha kwamba tunapambana na kudhibiti vitendo vya ukatili hapa nchini.
Ni kitu gani ambacho kiliwafanya mkaona kwamba kuna umuhimu wa kuleta kitu kama hiki katika jamii yetu?
Mwaka 2021 zilikuwepo takwimu za kipolisi ambapo ziliweza kuripoti matukio 11,499 ambayo yalikuwa yanahusishwa na ukatili, na ikawepo mikoa ambayo iliweza kuongoza ukiwemo mkoa wa Arusha, Tanga, Shinyanga, Mwanza na Ilala. Kwa hiyo tulivyofuatilia sana tukaona vitendo hivi vya ukatili viko hasa kwenye upande wa watoto, lakini pia tukaweza kuona kwamba changamoto kubwa ni jamii haijapata uelewa wa kutosha kuhusu ni namna gani inaweza ikashughulika na haya masuala ya ukatili. Licha ya kuwepo kwa mifumo ya sheria na sheria zenyewe zipo na miundo mbalimbali ya serikali ambayo ina malengo ya kupambana na ukatili huo, yakiwemo madawati ya kuripoti vitendo vya ukatili, lakini wananchi wamekuwa nyuma sana katika kuyatambua yote haya. Kwa hiyo tukaona sasa sisi tuwe mabalozi ambao tutaweza kusimama kama sauti ya jamii kwa kumshirikisha mwanajamii mwenyewe.
La, ilianza lini hii kampeni?
Kama ulivyonitambulisha kwamba ni Sospeter Bulugu, lakini pia mbali na kuwa mwenyekiti wa kampeni hii kitaifa, mimi pia ndiye muasisi wa hii kampeni.
Hongera sana kwa hilo.
Nashukuru sana. Kwa hiyo kampeni hii baada ya kuwa imeweza kuidhinishwa kwamba inaweza kuwa msaada katika jamii, ilipata baraka na kuzinduliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii mwaka 2022 mwezi wa 6 tarehe 16 kwenye kilele cha mtoto wa Afrika Dodoma.
Mpaka sasa kampeni hii imeshapita katika mikoa mingapi na watu wakaifahamu?
Mpaka hivi sasa tupo katika mikoa 26 ya Tanzania bara na visiwani pia tupo, lakini kwa asilimia kubwa tuko Tanzania bara katika mikoa yote na katika halmashauri zote, na target yetu ni kufika kila kata pia, jambo ambalo kwa sasa tupo kwenye kata nyingi sana hapa nchini. Ndio.
Sawa sawa. Ningependa kufahamu ndani ya hili jukumu ambalo mmelibeba, si ndivyo? Ni kwa namna gani ushiriki wa jamii humo ndani humo?
Kwanza kabisa ushiriki wa jamii ni mkubwa sana, kwa sababu kampeni hii imelenga kumfanya mwanajamii mwenyewe aibebe. Kwa hiyo SMAUJATA sio watu fulani, bali SMAUJATA ni wanajamii wenyewe. Maanake hata wewe hapa, mtu yeyote ambaye ni mwanaharakati anaona kwamba mimi naona katika jamii yangu ukatili haustahili kuwepo, basi anakuwa na nafasi ya kuwa mwana SMAUJATA. Kwa kila mwananchi ana fursa hiyo, na hii sasa imepelekea wananchi wengi kuipokea kampeni hii kwa mikono miwili, na mpaka muda huu ninaozungumza takriban ya Watanzania 25,000 wamejiunga na kampeni hii ya SMAUJATA. Kwa hiyo unaweza ukaona ni watu wengi ambao wamefikiwa na elimu hii ya masuala ya ukatili kupitia SMAUJATA.
Kuanzia mwanzo kampeni hii mpaka sasa, ni matukio mangapi kwa haraka haraka ambayo unakumbuka ambayo yametokea na ninyi mkawemo ndani kule kwa ajili ya kusuluhisha kwa namna moja ama nyingine?
Tumeshughulika na maeneo mengi kwa sababu takwimu zipo za kila mkoa, lakini pia zipo takwimu za kitaifa. Na hapo baadaye nafikiri nitakupitisha kwamba ni namna gani tumeibua matukio ya namna gani na kwa kiwango gani, nitakupitisha katika hilo eneo. Lakini tu niseme kwamba kwa mpaka hivi sasa tumesaidia watu wengi sana kuhakikisha kwamba wanapata msaada wa kisheria na wale na kupata elimu pia ya kudhibiti, kwa maana ya kudhibiti kupambana na viashiria vile vya ukatili.
Sawa sawa. Sasa nakupa muda mwenyewe wa kuweza kutudadavulia kiundani zaidi. Kwa mimi hapa nimepita kwa haraka haraka, kwa juu juu, ili mradi tu nikupe wepesi kwa wewe ambao unatazama ama unatazama kwa mara ya kwanza, hutaki kufahamu huyu ni nani niko naye kwa siku ya leo na nini ambacho anazungumzia. Na hapa masuala makubwa ambayo yanazungumziwa kwa siku ya leo ni masuala mazima ya ukatili. Ukatili wa namna gani? Kwa ngazi gani? Basi leo hapa utapata kufahamu yote hayo kwa sababu tupo na mtaalam wa masuala hayo ya ukatili. Karibu.
Asante sana. Kwanza labda ninapozungumza kuhusu ukatili, mtu aweze kuelewa kwamba ni matumizi ya nguvu au mamlaka ambayo yanaweza kusababisha maumivu ama kumkosesha huduma yule anayetendewa. Kwa hiyo ukatili ni kwa tafsiri ya haraka haraka ni kile kitendo ambacho mtu anatendewa bila ridhaa yake. Kwa hiyo sasa kama ni kitendo kinatokea bila ridhaa yake, kinaweza kukamfanya mtu akafedheheshwa ama akapotezewa ule utu wake, thamani ya utu wake. Tayari huyu mtu anaweza akaathirika kisaikolojia na kufanya baadhi ya mambo kutokwenda. Huo tunaoita sisi ukatili. Na ukatili huu upo katika aina kama nne hivi. Kuna ukatili wa kimwili, kwa maana mtu anaweza kupigwa, mtu anaweza kusukumwa, yani ukatili ambao unahusisha kuguswa mwili. Lakini pia kuna ukatili wa kingono, ikiwemo rushwa ya ngono, pamoja na kubakwa na vitu kama hivyo. Huo tunaoita ni ukatili wa kingono. Lakini pia kuna ukatili wa kiuchumi. Ukatili wa kiuchumi huu ni ule ukatili ambao unafanywa na mtu kwa maana ya kusababisha unatokana na changamoto za kiuchumi, kwamba mfano katika mirathi mtu anadhulumiwa mali zake, ule ni ukatili wa kiuchumi. Mtu ananyimwa fursa, ule nao ni ukatili wa kiuchumi. Alikuwa anastahili lakini hajaweza kupata, labda akaonekana anatakiwa kutoa rushwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ule tunasema ni ukatili wa kiuchumi. Unaona? Lakini pia katika aina za ukatili, ukatili mojawapo ni ukatili wa kisaikolojia. Ukatili ambao unaweza ukatokana na mtu kunenewa maneno yasiyofaa, kuitwa majina asiyoyapenda yeye, na kwa ujumla ni vile vitendo ambavyo jamii inaweza kumfanyia au mtu yeyote anaweza kumfanyia mtu vikamfanya ile saikolojia yake ikaingia dosari. Kwa hiyo ile tunasema anakuwa amekatiliwa kihisia. Na kwa hiyo sasa katika hizo aina nne hizo nilizozidadavua zinatupa sasa sababu za ukatili, lakini pia tunaweza tukajikita kwanza katika ukatili ambao sisi tunapambana nao. Tunapambana na ukatili wa aina zote katika makundi yote, iwe ni ukatili dhidi ya watoto, lakini pia iwe ni ukatili wa kijinsia. Na bahati nzuri tu ni kwamba watu wengi wamekuwa wakichanganya labda kwamba ukatili wa kijinsia nafikiri labda ni mwanamke peke yake. Sisi tunasema kwamba ukatili wa kijinsia kwa tafsiri yake ni ukatili ambao unatokea jinsia moja kumkatili mwenzake kwa sababu za kijinsia. Kwa hiyo anaweza akawa mwanamke akamkatili mwanamume kwa sababu tu yule ni mwanaume, ama mwanaume akamkatili mwanamke kwa sababu tu ya ule uwanamke wake. Basi yeye tunasema ni ukatili wa nini? Wa kijinsia. Kwa maana ni ukatili unaotokana na jinsi moja kwenda kwenye jinsi nyingine. Na uko ukatili dhidi ya watoto sasa ni ule ukatili ambao anatendewa mtoto, kwa sababu watoto ni kundi ambalo kwa kiasi kikubwa haliwezi kujisemea, haliwezi kujisimamia, ni kundi linahitaji uangalizi wa karibu sana. Kwa hiyo ukiweza kutazama katika mazingira hayo, unaona kabisa kwamba hizi aina nilizokutajia za ukatili sasa ndio zinaweza zikatupa mwanga wa kujua sababu zipi zinaweza zikafanya mtu aweze kutendewa ukatili. Sasa jamii kwa ujumla Inakosa uelewa kwa kufahamu hasa ukatili unakuwaje. Mfano, mtu anaweza akakusukuma, akakukumbatia bila ridhaa yako. Kwa hiyo ule tunauita sisi ni ukatili. Unaona? Kwa hiyo mtu akishatambua hivyo kwamba ana uwezo wa kudai haki yake, anaweza kawa labda ni mwanafunzi yuko shuleni, mwalimu akamshikashika, basi naye anakuwa mnyonge kwa nia yoyote ile ya yule mwalimu, bila ridhaa ya yule mwanafunzi, tunasema kwamba amemtendea ukatili. Unaona hapo? Kwa hiyo sasa sababu za ukatili nadhani nimeanza na hiyo ya elimu ndogo kwenye jamii. Na hicho ndio kitu sasa ambacho sisi kama SMAUJATA tuliona iko haja ya kusimama kama mabalozi kuweza kuifikia jamii na kuifikishia jamii ujumbe huu kwamba serikali inapambana sana katika kuhakikisha usawa wa kijinsia uwepo. Sera zipo, mfano kama ile sera ya maendeleo ya mwanamke na jinsia ya mwaka 2000 ambayo inaeleza kwa kina. Lakini pia tunazo mikakati mbalimbali kama ilani ya Chama cha Mapinduzi na yenyewe inazungumzia katika kile kipengele cha jamii, cha huduma za jamii. Lakini pia tuna mikataba ya Umoja wa Mataifa ambayo inaenda kuzungumzia swala zima la usawa wa kijinsia. Lakini vile vile katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo yenyewe inasema watu wote wako sawa mbele ya sheria.
Yani wako 50 kwa 50.
Unaona? Wako 50 kwa 50, lakini pia katiba imeruhusu kila mtu kuwa na uwezo wa kumiliki ile mali halali na kuweza kujipambania kwa maana ya kukua na kuongeza uchumi wake. Kwa hiyo unaweza kuona hivyo vitu vyote vipo, vyombo vya habari vipo, mifumo ya sheria na sheria tunazo pia. Lakini sasa kwa nini ukatili unaendelea kutokea? Tukagundua kwamba tatizo kubwa lipo katika upande wa jamii. Mtu anatendewa ukatili, anashindwa kuelewa amuone nani kwa wakati gani, kipi kifanyike ili yeye aweze kupata msaada. Lakini je, kwa huyu ambaye ametendewa ukatili ikampelekea akafika sehemu akaona labda kitendo cha kuripoti, akaona labda anaona aibu, nani anaweza akamshika mkono na kumwambia kwamba hiki kitendo haupaswi kukionea aibu, lazima ukiseme. Kwa hiyo sisi tukaingia hapo kama mabalozi. Na mwananchi, sio kila mwananchi anajua kama jeshi la polisi lina dawati la jinsia ambalo linapokea mashauri yote yanayohusiana na ukatili. Lakini pia kwenye mashuleni na vyuoni kuna madawati ya kijinsia, lakini sio kila mwananchi anaelewa hilo. Kwa hiyo tukasema sasa sisi kama Watanzania wananchi, kwa sababu Rais Samia ameweza kuanzisha Wizara ya Maendeleo ya Jamii, nafikiri ni tukawa tumeona sasa iko haja ya kuiona Wizara ya Maendeleo ya Jamii kupitia waziri mwenye dhamana Dr. Dorothy Gwajima na management nzima ya wizara, tukaweza kuwashirikisha kwamba tunafikiri kwa wazo hili linaweza likawa msaada. Tukikabidhi jamii jukumu la kupambana na ukatili, tutaweza kuwa tumetengeneza mazingira ya kuipa nguvu jamii ya kuwa na sauti yake yenyewe. Kwa hiyo tulianza prosesi hizo, na wakati ule katibu mkuu akiwa Dr. Zainab Chaula aliweza kulitafakari wazo hili na management nzima ikaona kwamba hili ni wazo zuri. Kwa hiyo sasa wazo hili likashushwa kwenye wizara mbalimbali kama wizara ya TAMISEMI, na kwa hiyo ikaenda kwenye ngazi ya mikoa, kwa maana wakuu wa mikoa waliweza kupewa barua ya kuitambulisha kampeni hii kupitia wizara ya TAMISEMI. Kwa hiyo unaweza kuona sasa kwamba serikali ikaamua kuona kwamba isupport movement ya jamii, na katika hili kwa kweli tunaishukuru sana serikali kwa sababu imeweza kufanya mwananchi mpaka hivi sasa sauti yake imekuwa ni kubwa sana, na ndio maana watu wengi wanaona kama matukio ya ukatili yamezidi, lakini hayajazidi kwa sababu sauti imeongezeka. Sio rahisi mtu kutenda ukatili na watu wakampotezea kwa hivi sasa. Umeona? Na kwa sababu SMAUJATA imelenga kila mwananchi kumfikia. Kwa hiyo unapotenda ukatili kwenye huo huo mtaa kunakuwa na mwana SMAUJATA ambaye yeye anafanya kazi kwa ukaribu na jeshi la polisi, lakini anafanya kazi kwa ukaribu na maafisa ustawi, anafanya kazi kwa ukaribu na maafisa maendeleo ya jamii, lakini na watu wengine wa msaada wa kisheria na mashirika mengine ambayo ni mashirika yanayotetea haki za binadamu. Kwa hiyo unapotenda ukatili, Unampa chansi mtu wa SMAUJATA aweze kudili na hilo swala. Kwa hiyo sisi tuko pale kama sauti, na SMAUJATA ina wataalamu mbalimbali. Humu ndani ya SMAUJATA wapo wastaafu pia wa masuala ya ustawi wa jamii na watu ambao pia wamefanya kazi kwenye hayo mambo ya kupambana na ukatili katika nafasi mbalimbali. Lakini pia tunao watu ambao ni wataalamu walio kazini. Umeona? Na sambamba na hilo tuna watu wa kada tofauti tofauti. Lakini pia SMAUJATA ina watu kama nilivyosema wa kada tofauti, kuna walimu. Kwa hiyo kama walimu watakuwa ni wana SMAUJATA, alafu wako mashuleni kule, unategemea kwamba mwanafunzi ataweza kukatiliwa? Lakini pia tunatarajia kuna kuwepo na uhai wa madawati yale yanayotengenezwa kule ya kijinsia, kwa sababu zamani ilikuwa dawati inaweza likaanzishwa, lakini nani mwenye kulisimamia lile dawati? Miongozo ipo, lakini inahitajika mtu mwenye morali ambaye atakuwa ametambuliwa, ambaye ataweza sasa kusema kwamba mimi ni shujaa ambaye niko napambana ukatili, lakini niko na watu wa SMAUJATA pia. Kwa hiyo yeye kama mwana SMAUJATA anakuwa na nafasi pia ya kufuatilia uhai wa lile dawati kwenye eneo lile. Lakini pia tunaenda kufungua clubs mbalimbali mashuleni na katika maeneo ya vyuo. Kiujumla tu ni kwamba kampeni ya SMAUJATA ni kampeni inayoendeshwa na jamii yenyewe. Umeona? Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo na tunaendelea kupongeza katika harakati hizi serikali kwa maana ya kupigania haki na usawa katika makundi tofauti hapa nchini.
Okay.
Naam.
Ningependa kufahamu hapo katika masuala ya ukatili, tunafahamu kuna aina mbalimbali za ukatili, hata kwenye ndoa pia kuna ukatili. Hivi pale mume au mke anaponyimwa haki yake ya ndoa, ule nao ni ukatili?
Yes, ule ni ukatili kwa sababu mume ama mke wale wameunganishwa na wanaunganishwa na hali ya kuwa mwili mmoja. Na tunapozungumza mwili mmoja ni kwamba tunazungumza hawa watu wana mahusiano ambayo sio sawa na mahusiano ya mtu na mtu mwingine, kwa maana ya hilo tendo la ndoa, si ndio? Kwa hiyo sasa unapozungumzia mtu kunyimwa tendo la ndoa, hiyo si ndoa tena. Huo ni ukatili moja kwa moja, kwa sababu mtu anakosa haki yake. Kwa hiyo vitendo vya mtu kama hivyo kunyimwa tendo la ndoa, tunasema huu ni ukatili pia. Unaona? Na ni ukatili ambao unaweza ukawekwa kwenye ukatili wa kisaikolojia. Mtu anaweza akakatiliwa kisaikolojia kwa sababu anahitaji lakini hapati. Unaona? Inamfanya kufeli kwenye baadhi ya mambo yake. Lakini pia tunaweza tukautem ni unaweza ukawa ni ukatili pia wa kimwili pia, kwa sababu mwili ni kitu ambacho kinatengeneza zile hisia zipo, lakini mtu anakuwa ile hisia zake hazipatiwi ile nini yale mahitaji yake. Kwa hiyo huyu mtu tayari anakuwa anaweza kazofika pia hata katika namna yake ya kufikiri. Unaona? Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba hicho tunakitazama sisi kama ukatili.
Katika masuala yenu yote ambayo mnafanya, ni changamoto gani hasa ambazo huwa mnapitia?
Changamoto ambazo zinatukumba, kwanza sisi tuna malengo ya kuifikia jamii kwa upana sana. Na nadhani katika hili wananchi wanaelewa. Wananchi wanaelewa kabisa nguvu ya SMAUJATA tangu ilivyoingia. Ni kweli imekuwa ni kampeni yenye matokeo. Ni kampeni wanayoiona kwenye jamii. Kwa hiyo kama ni kampeni ambayo watu wanaiona kwenye jamii, kumbuka ni kampeni ambayo nimesema ni huru na ni ya wananchi. Lakini pia ni kampeni inayotekelezwa wananchi hawa tumeamua kujitolea kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hiyo kuna mazingira yanatukwamisha kwa sababu ya vitendea kazi wakati mwingine, lakini kuna mazingira yanatukwamisha kwa sababu ya kukosa zile uwezeshaji kwa maana ya kama usafiri na kadhalika, ili kufika kwenye mazingira ambayo tukio linaweza kuwa limeripotiwa na kuweza kuliaccess kwa wakati. Kwa hiyo katika changamoto kubwa ninayoiona ya inayotukabili ni namna ya kuyafikia haya matukio kwa wakati na kuweza kutoa msaada kwa wakati kama SMAUJATA. Na pia uliuliza kwamba Tumeweza labda kuifikia jamii kwa kiasi gani?
Naam.
Na hapa nina ripoti ambayo ilikuwa ni sasa hivi tuna takriban miezi 8 ambapo ripoti pia inaandaliwa.
Ndiyo.
Lakini kulikuwa na ripoti ambayo kwa takriban miezi sita baada ya kuwa tumeanzisha hii kampeni, tulikuwa tayari tumeshafanya mikutano 550.
550.
Ya, tumeshiriki mikutano ya hadhara katika ngazi za vijiji, lakini katika ngazi za mitaa na serikali kwa maana ya mikoa.
Naam. Naam.
Tulishiriki kwa jumla katika mikoa yote, tulishiriki mikutano 550. Lakini pia tulikuwa tumeweza kufika kwenye kutoa elimu ya masuala ya ukatili kwenye masoko, jumla ya magulio na au masoko 126 hapa nchini. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo nguvu ya SMAUJATA ilivyo. Lakini pia tuliweza kufika kwenye shule na vyuo vikuu 481. Unaona? Lakini tulifika kwenye makanisa na misikiti 232.
Naam.
Lakini pia tumefika katika zahanati ama vituo vya afya, kwa sababu kupitia zahanati na vituo vya afya kuna hivi vipindi vya kliniki ambazo unakuta kunakuwa na elimu kwa umma, ueleweshaji wa wazazi.
Ndiyo. Naam.
Na kwa sababu nimekuambia SMAUJATA ina watu mbalimbali, wapo manesi, wapo madaktari pia.
Ndiyo.
Kwa hiyo tumeweza kufanya hivyo kwa zahanati na vituo vya afya 50.
Okay.
Lakini pia tumeweza kufanya na vyombo vya habari 39 nchini kote.
Naam.
Kwa hiyo unaweza kuona tunaifikia jamii kwa upana gani.
Ndiyo.
Lakini tumefanya pia makongamano na maonesho. Tumeshiriki makongamano na maonesho. Mfano wa maonesho makubwa ni kama maonesho ya Sabasaba, maonesho ya wiki ya vijana yaliyofanyika Kagera, maonesho ya Tume ya Haki za Binadamu pale kwenye Tume ya Haki za Binadamu Dodoma.
Ndiyo. Ndiyo.
Tumefanya maonesho ya aina hiyo na kuweka banda letu la SMAUJATA katika maonesho 10.
Ndiyo.
Lakini pia tumeweza kutembelea taasisi 134 na ofisi za watu mbalimbali. Na kupitia pia mitandao ya kijamii tupo. Na unaweza ukaona kwamba tangu SMAUJATA imeanza, ukiingia kwenye ukurasa wa Instagram wa kwetu tuna watumiaji zaidi ya 4,000.
Naam.
Unaweza ukaona sasa kwamba tuna wafuatiliaji wengi. Kama ni tukisema tu tuna watu kama 4,000 nadhani na kama na 500 hivi. Kwa sasa ukijaribu kufuatilia hapo utaona kwamba tuchukulie wafuatiliaji 4,000 hao. Ukigawa kwa miezi 8 hii, maanake unaweza ukajikuta ni kwamba tuna wafuatiliaji kama zaidi ya 500 kila mwezi ambao ni wapya.
Naam.
Kwa unaona kwamba jamii inapata namna gani kutufuatilia na kupata elimu, kwa sababu mtu akiingia kwenye peji zetu anapata elimu. Tupo na mitandao ya aina zote, iwe ni TikTok tuko pia, iwe ni tunatumia SMAUJATA TZ.
Mnatumia jina hilo hilo? Okay.
Kwa ukituingia kule utatukuta. Tuko pia tunatumia SMAUJATA TV katika baadhi ya clips ambazo tunakuwa nazo kupitia YouTube yetu. Kwa hiyo kwa kusema hivyo tumetanua wigo. Tumefanya pia katika stendi za mabasi 56, lakini pia tumefanya kampeni ya nyumba kwa nyumba, jumla ya nyumba 1512.
Ndiyo.
Na tumeweza kufanya kampeni ya mtaa kwa mtaa na tumezifikia halmashauri 156 katika mikoa 26.
Naam.
Ni jumla ya matukio 2533 ambayo yameweza kutufikia na tukaweza kuyashughulikia. Hayo nimeyazungumza ni yale matukio ambayo ni ya ukatili, yaliyohusisha ukatili. Lakini naweza kuona kwamba pamoja na kuibua baadhi ya matukio kama hayo, tumeweza pia sasa kufika kwenye mazingira hayo, kwa maana ya kupambana na viashiria vya ukatili. Mfano, hii ni kampeni ya Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii, na swala la kupambana na ukatili hasa linajikita katika eneo la ustawi. Vipi kuhusu maendeleo ya jamii? Kwa kwenye maendeleo ya jamii tunaendelea kuelimisha jamii kwa maana ya kwenda sasa kupambana na ukatili wa kiuchumi, kwamba serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imeweza kuleta pesa kupitia halmashauri hizi. Kwenye makusanyo ya halmashauri kuna 10%. Katika halmashauri 10 kuna 4% za vijana, kuna 4% za wanawake na kuna 2% za wenye ulemavu. Sasa tunawashauri wananchi waweze kuzifuata hizi asilimia kupitia ofisi za afisa maendeleo ya jamii kwenye kata na kwenye wilaya zao.
Kwa sababu si wote wanajua. Na hili sasa niliseme tu kwa Watanzania kwamba watu wengi wanashindwa kuzipata hizi fursa kwa sababu ya kuogopa kuwa rasmi. Yaani mtu anaendelea kupambana tu katika udogo aliopo, kumbe akitanua wigo kwa maana ya kupata taarifa sahihi kama hizi kupitia ofisi za maendeleo ya jamii, anaweza akajikwamua zaidi kiuchumi kupitia hii mikopo ambayo ina riba nafuu sana, na yenyewe pia inakuwa ni mikopo inayoanza kurejeshwa baada ya miezi 3. Kwa hiyo unaweza kuona serikali inakupa miezi 3 ya wewe kuzalisha, alafu baada ya hapo ndo utaanza kurejesha kidogo. Kwa hiyo tunaendelea pia kuihamasisha jamii, lakini tunahamasisha mashirika yanayowezesha wananchi kiuchumi, na tunaendelea kama SMAUJATA kufanya mazungumzo ya kina na taasisi za kifedha. Kwa hiyo kupitia kampeni hii ya SMAUJATA tumejikita pia katika mazingira hayo ya uwezeshaji wananchi kupitia elimu hiyo.
Ningependa kufahamu jambo moja ni sasa, katika yote uliozungumza, tarehe 8 mwezi huu wa 3 ni siku ya wanawake duniani. Ninyi kama SMAUJATA mtaingiaje katika siku hii?
Kwanza sisi tumejipanga kushiriki katika siku ya wanawake duniani kwa sababu kipindi hiki itafanyika kwa ngazi ya mikoa. Mtu anaweza akajiuliza siku ya wanawake duniani ni nini? Labda kwa sababu hii siku ya wanawake duniani chimbuko lake ilikuwa ni kwenye maandamano ya wanawake walioyafanya kule Marekani wakati wanafanya kazi katika viwanda kwenye mazingira magumu na ukosefu wa huduma za kijamii. Kwa baada ya kuwa wameandamana mwaka 1977 Umoja wa Mataifa ukaweza kuipitisha siku hii kwa nchi wanachama kuwa siku ambayo itaadhimishwa kila mwaka. Na hapa kwetu tulianza mwaka 1997 tukaanza kuadhimisha, na utaratibu wake sasa huwa tunaadhimisha kwa miaka mitano mitano kitaifa. Kwa mwaka huu tutafanya kwa ngazi ya mikoa. Na sisi kama SMAUJATA kwa sababu tupo sasa kila mkoa, kwa hiyo SMAUJATA watashiriki kila mkoa kuhakikisha kwamba wanaiendea hii siku. Na kwa sababu tuna idara ya jinsia wanaume, wazee na watoto, na idara ya jinsia wanawake, wazee na watoto, hizi idara zitashirikiana vizuri kuhakikisha kwamba zinapeleka elimu kwa mwanamke. Lakini kama SMAUJATA pia tumejipanga kumshauri mwanamke kwamba kuelekea hii siku ya wanawake duniani aitumie kujitafakari namna gani anakuza uchumi wake na wigo wa biashara na kipato chake. Kwa sababu kauli mbiu ya mwaka huu inahusisha masuala ya teknolojia katika teknolojia na ubunifu katika masuala ya kuelekea usawa wa kijinsia. Na sisi kama SMAUJATA wadau wa kupambana na ukatili tunalihamasisha hilo bila kukata tamaa.
Katika moja ya page zenu, ama nilipata bahati ya kutembelea sana page ya Mheshimiwa Dorothy Gwajima, na niliweza kumuona kijana mmoja anaitwa Kamonga pale akiwa anafanya masuala hayo ya uhamasishaji. Ni kitu gani ambacho mlikiona kwake na mkasema kwamba huyu anatustahili kuwepo huku?
Kwanza nikushukuru na nikupongeze kwamba wewe kumbe ni mdau wa masuala ya kijamii kama uliweza kumuona Kamonga. Kamonga ni mtu ambaye nafikiri kwa mwanaharakati yeyote wa masuala ya kijamii hawezi kumsahau Kamonga, kwa sababu mimi nimekuwa ni kila ninapoposti watu wana comment pale kwenye Instagram yangu kwamba bwana hebu wanamtagi, hebu bwana hebu muone huyu jamaa naye anafanya shughuli hizo. Kwa hiyo nikapata siku nikamfuatilia, nikaona kweli ni kijana mwenzetu ambaye naye ana mlengo na anajitahidi kupaza sauti kwa nguvu zake. Kwa hiyo nafikiri hata kwenye page ukiingia pia kwa Dr. Dorothy Gwajima pia walikuwa watu wakimtagi pale Kamonga. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti taifa wa hii kampeni nikaona huyu ni mtu ambaye anatufaa, kwa sababu hii kampeni ni kampeni ya wananchi na ni ya watu wote wenye moyo na morali wa kufanya hivi vitu. Na mpaka hapa ninapozungumza kupitia SMAUJATA, Kamonga ni kiongozi katika idara ya wanaume mkoa wa Dar es Salaam. Yes, kwa sababu pia utaweza kuona hata wakati wa siku ya masuala ya ukeketaji aliweza kupaza sauti kwamba wanaume wahusike katika kuhakikisha mtoto wa kike analindwa dhidi ya ukeketaji. Huyo huyo Kamonga. Kwa hiyo mimi namkubali kama mpambanaji na pia naamini kupitia SMAUJATA Tutafika mbali sana.
Ikitokea mtu anataka kuripoti tukio lolote la ukatili katika vitendo vya ukatili katika mtaa wake, afanye nini na kitu gani na gani apitie, ili mradi tu taarifa ziwafikie kwa wakati na muweze kufuatilia kwa wakati, ili mradi kukomesha hizi tabia?
Vitendo vya ukatili. Afanye nini? Vitendo vya ukatili vina namna nyingi za kupata kuripotiwa, lakini sio wananchi wote walikuwa wanafahamu hivi vitu ama wanafahamu, na ndio maana SMAUJATA inaendelea kutoa elimu hiyo. Kuna madawati ya jinsia ambayo yamewekwa kwenye vyuo na vyuo vikuu na kule mashuleni, ambako ukifika kule wanaosimamia dawati wana daftari la kurekodi na wanafuatilia kwa ukubwa ule ule ambavyo ungeripoti popote. Lakini kuna dawati la jinsia kwenye kituo cha polisi. Ukifika pale watakuchukua kama mhanga ambaye unahitaji huduma kama ambavyo ungeripoti kokote, kupitia vituo vya afya pia. Lakini pia kuna namba ambayo serikali imetoa ambayo ni 116. Ukipiga hiyo maana unapiga kwenye kitengo maalum ambacho kinapokea mashauri hayo ya ukatili. Ukiripoti maanake taarifa hiyo kupitia wataalamu walioko kule utaunganishwa na mfumo kwa ajili ya kupata haki yako. Lakini pia kuna mpango kazi wa taifa wa kupambana na ukatili na kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto unajulikana kama MTAKUWA, ambao serikali imeuanzisha. Na kupitia mpango huu kuna kamati zile za ulinzi. Manake viongozi wa serikali za mitaa wanaingia kama wajumbe. Ukiwaona hao pia watakuingiza kwenye chaneli ya kupata haki, na vile vile wanasema SMAUJATA. Kwa hiyo unaweza ukaona hivyo. Lakini pia hata namba yangu pia ambayo ni 0753725034. Ukiipigia hiyo namba unanipata mimi mwenyewe. Na bahati nzuri namba hiyo ni namba ambayo iko hewani muda wote. Unaweza ukanishirikisha. Lakini pia hata kuna namba zimetolewa za wataalamu wa ustawi wa jamii kupitia peji ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Na namba ya waziri mwenyewe wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii iko pale. Na kwa tuko vizuri, na malengo yetu ni kuifikia jamii kwa upana sana. Kuhakikisha kwamba tunadhibiti na kuhakikisha ukatili tunaukomesha. Ndio.
Kwa kusema hayo ni kushukuru sana kwa muda wako mpaka kufika Bona TV kutupa madini ambayo umetupa leo, na imani ya kwamba hili swala ambalo mnalipigania litaweza kufika mbali kwa sababu mmejipanga kuhakikisha kwamba masuala haya mnayaondoa kabisa.
Niwashukuru sana Bona TV kwa sababu nimekuwa nikiwafuatilia pia. Bona TV ni televisheni ambayo kwa kweli inajitahidi kuripoti issue hizi za kijamii. Na ukishaona televisheni kama hii inaripoti masuala ya kijamii, maana unajua kabisa hii ni televisheni ambayo imejikita katika maslahi ya mwananchi mwenyewe. Kwa sisi tunaiunga mkono Bona TV na tunasema hata mashujaa waliko waendelee kuifuatilia Bona TV. Kwa sababu Bona TV mmejipambanua vizuri katika kuhakikisha kwamba sauti ya jamii inakuwa ni sehemu yenu.
Kwa kufikia hapo ni kushukuru sana mtazamaji ambaye tulikuwa wote awali mpaka wasaa huu. Siku zote tunaambiwa kwamba linapotokea jambo baya ambalo wewe unaona silo lizuri hata wewe kulitazama, basi moja kwa moja kama ulivyoambiwa unaweza ukafika katika dawati la kijinsia, ama ukaenda polisi yoyote, dawati lazima liwepo pale. Ukifika pale waambie shida yako uweze kutatuliwa, lakini pia unaweza kupiga namba 116 moja kwa moja ukazungumza nao na ukawaambia uko wapi na tukio hilo limetokea kwa namna gani, na wakafika na wakakusikiliza kwa uzuri, ili mradi tu tuepushe ama tutoe kabisa haya masuala mazima ya ukatili katika jamii yetu ya Kitanzania. Hizi sizo sifa zetu sisi wa Tanzania. Kwa hiyo lazima tuzikatae na tuzipite, yani tuzipite mbali kweli kweli, si ndivyo?
Tuna kauli mbiu yetu inayosema kataa ukatili, wewe ni shujaa.
Kataa ukatili, wewe ni shujaa. Jina langu naitwa Shamsa binti Hussein, endelea kutufuatilia Bona TV.